Salumu, mambo vipi?
E bwana, kwangu fresh, 100 chini ya 100. Sijui kwako wewe headline Bongo.
Mimi niko vizuri kabisa.
100 chini ya 100 na wewe.
Leo bwana, wekundu wa Msimbazi wanaingia uwanjani dhidi ya Singida Black Stars, lakini Young Africans mlionekana mna kampeni nzito ya kusema kwamba Simba asibebe ubingwa wowote, yani asinyanyue kombe msimu huu. Kampeni hiyo itaendelea mpaka kwenye mchezo wa leo.
Kwanza wekundu kina nani wekundu?
Si wenyewe ubaya, ubaya ubwela.
Ndo nani? Sema tunabeba FC.
Kwa nini?
Tunabeba FC.
Mmeshawabadili jina?
Ndio jina lao.
Ha?
Simba tokolega namna Simba kama ile. Labda Simba mgonjwa goigoi. Lakini Simba sasa wewe huwezi kwa goigoi namna ile. Hao wanaitwa tunabeba FC. Na bahati nzuri kwa mara ya kwanza CAF ametoa makombe haya mawili.
Mawili.
La kwanza kachukua Berkane, la pia na Simba na ndugu yao anaitwa Kisugu.
Lile la Kisugu nalo linatoka kafu.
Sikombe, sila CAF. Lengo bado makombe yao wameshaona nalo. Kwa hiyo silamike tunabeba FC leo na Singida
Kwa ile ratiba iko pale pale ya kupeleka bungeni, ya kupeleka mpaka Ikulu.
tena tunaongezea na nguvu kabisa. Kama wanataka magari ya msafara, sisi tuna support. Kwa sababu tuko katika wiki ya masimango. Hii wiki ya masimango. Hii wiki ya masimango ni kuwafanya kuisha Simba au tunabeba FC wa enjoy na kombe lao la Kisugu. Kwa hiyo tutapa magari ya msafara mpaka bungeni wapeleke kombe lao.
Wapeleke kombe lao.
Kombe lao naam. Wapeleke. Kwa hiyo kampeni iko wala haifichiki, na sisi tunasema mpaka mwisho. Mpaka jino la mwisho. Kama wao watakutuzika Mwanakelekwe, sisi tunawasupport wao mpaka Mwanakelekwe. Wao watakutuzika.
Salumu bwana, wanasema nguvu zao wanakuja kuzihamishia huku kwenye kombe la CRDB na ligi ya NBC.
Nguvu zipi sasa?
Zile zilizokuwa zinatumika kule shiriki.
Kule umesema wamekufa kiume, nguvu gani uko nayo huku? Wewe hujasikia?
Huku
Tumekufa kiume, huku utakufa nini?
wanakufa na nyie.
Yaani huku unakufa kimwili.
Wanataka kufa na nyie.
Sisi kwa achana sisi. Leo amechana nani?
Leo wanacheza na Singida Black Stars.
Akafe na Singida. Kama kweli yeye mwanaume, akafe na Singida. Timu imetoka shirikisho finali. Inafatiki, unajua timu imechoka haijapumzika. Na Ahmed Ally anasema timu yangu haijafanya mazoezi. Leo ni muamuzi ndio akwenda kumpa matokeo Simba.
Mbona kelele nyingi kwa waamuzi?
Sio kelele. Sisi soka yetu si vitu vyetu. Bongo ulijui hili? Watanzania wote wanafahamu soka letu kivyetu vyetu. Kwa hiyo maamuzi anapoamua klabu yangu ipo leo nipo ubingwa au nipo ushindi, ndio hiyo ambayo itapewa ushindi. Kwa jinsi ambavyo Simba hivyo ipo na maelezo yao ya kuchoka, hawatokuwa na uwezo mkubwa wa kupambana na Singida ambayo imekaa muda mrefu na imefanya mazoezi kwa muda mrefu, na juzi kulikuwa na mechi ndo na Yanga kama nakumbuka vizuri. Mechi ya siri. Chuma tatu umetutia.
Walijifungia ndani.
Chuma tatu umetutia. Lengo lilikuwa kutengeneza ile nini, tuleta nini? Heshima ya mchezo na kutengeneza nguvu mpya kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo Singida ana 98% kuifunga Simba leo katika mchezo wa Ligi NBC. Vinginevyo maamuzi yatokee maamuzi tu, penalty ama mtu kupaka nyekundu wa Singida ili kuizofisha ile nyingine Simba aweze kufanya matokeo.
Na ile kauli ya kusema kwamba nyie mna ushirika na Singida Black Stars,
Ushirika upi sasa?
ushirika hasa hasa wa kuuza pointi kama tawi lao.
Sasa yani si tawi tena. Yani wale Singida tawi letu sisi.
Yaani Singida ndo tawi lenu.
Na wao tawala nani?
Si ni nyie, tawi ni wao.
Msimu wangapi anachezea huu Simba kwa Yanga? Hajajitetea mpaka leo. Na kuna wakati anaona kama hajafungwa na Yanga ajitia mwenyewe ili Yanga apate matokeo. Why is Singida? Singida si hata mechi yetu kwa ngumu. Hata matokeo yetu ya Singida kwa ngumu. Tofauti na mechi ya Simba. Si Simba hata saa 8 usiku, yeye akae mchana kutwa macho. Usiku. Awe masito tumelala mchana kutwa saa 8 tuamshe. Kapigana na Simba, tunamfunga.
Mliogopa mbuzi lakini na wazee wafupi.
Hatuogopa mbuzi. Sisi tunaonea huruma wao. Watu walibia uwanja. Kuchimba chimba hii ndio maana kila siku serikali inafungia uwanja wa Mkapa. Tupetele Zanzibar unalalamika, oh, uwanja tumehujumiwa. Hakuhujumu nani? Kama una kiwango kibora, una kikosi bora, una wachezaji bora, una wasiwasi na nini na vitu vya ajabu ajabu kama hivyo? Popote hata jabatu unapiga game.
Hata juu ya paa.
Hata juu ya paa, juu ya mti kuna tawi, piga game. Wewe ni bora. Tuheshimu maneno ya kocha Fadlu. Mimi namheshimu sana kocha yule. Kocha mkubwa sana. Game inakwisha, maneno anazungumza, unasema yes, huyu anafahamu mchezo. Huyu ndio mwalimu wa mpira. Anakuambia kabisa, nimecheza na timu yenye kiwango bora.
Kwa hiyo hata timu yangu kufika hapa basi ni kuwashukuru wachezaji kupambana kwao. Tuko tunajenga timu, timu tufikia hapa. Nawashukuru. Berkane bingwa. Akatoka ngole. Sasa unasemaje wewe unahujumiwa? Kwa vitu vya ovyo. Kwa hiyo ukiwa na kikosi bora popote utacheza. Kwa hiyo Singida leo akacheze kulingana na kiwango chake anachokiona kinafaa, kama yeye ni bora akaonyesha ubora wake. Hii ligi ni marathon. Tuko watu zaidi ya 16. Kila mtu ana malengo yake tofauti. Sisi malengo yetu Yanga kuhakikisha kwamba yetu vikombe linajaa. Ndio lengo letu sisi. Na kuhakikishia Simba msimu huu unaisha, kabati yake itakuwa ni kombe hichi
Kombe gani?
cha Mapinduzi tu basi. Labda la Kisugu.
Kombe la Kisugu.
Kombe analo Simba kabatini kwake ni la Mapinduzi na hili la Kisugu basi. Ndio kwa msimu atakuwepo hapo. Amini usiamini Bongo nakwambia. Hawana uwezo kompiti. Hebu tumwone, unajua kilichopo hapa ni kushusha thamani ya Yanga, kuiona Yanga ni ya kawaida. Ndio mpambano uliopo hapa.
Kumbuka kuna mchezo umeugomea.
Mimi
Mpaka sasa hivi una kampeni ya hatuchezi.
safi kabisa. Mimi na Simba katika barua ameona nani? Mimi mechi ya tarehe 8 Machi 8 aliyeandika barua kwamba amefanyiwa fujo ni nani? Ni Simba. Sawa? Mimi nimeenda uwanjani, Simba ameomba mechi iahirishwe ili ufanyike uchunguzi waliofanyiwa mabaya tupate adhabu. Kwa wewe, kwa akili ya kawaida, mtu umeshaomba ufanyiwe uchunguzi, mtu aadhibiwe. Simba kashaomba haki yake ya kuadhibiwa Yanga. Kapata haki yake kama amefanyiwa fujo?
Bado haijabainika.
Haijabainika. Unaendaje kucheza mchezo mwingine wakati haki yako hujaipata?
Anaheshimu mamlaka.
Kuna kuheshimu mamlaka bro.
Sio kuheshimu mamlaka.
Tunafahamu kabisa nini kioko pale, una wachezaji wanne wote wa first 11 hawachezi. Uingie kwenye mdomo wa mamba wa Yanga, unatokea wapi? Saba nazo kuna musu. Kwa hiyo sisi hatukumwogopa Simba. Na bado tulifuata mpaka Bunju, tulifuata Bunju ujue wewe. Tulifuata Bunju, bahati yake ya shukuru.
Anawataka.
Sisi kama anataka sisi kuna CRDB amfunge Singida tukutane naye. Yule mai wetu. Bongo wapi upo?
Anajiamini kupitiliza.
100 chini ya 100 nimekwambia. Yanga leo hayupo Aucho atacheza. Yanga leo hayupo Diarra atacheza. Yanga Simba amekosekana watu watatu wanne tu hapo ofu imetanda. Wanafahamu squad ya Yanga mbele ikoje. Diarra anaumwa. Kapombe ati kaumia kwa mazoezi. Shemaloni hayupo. Hujabaki uchi. Sio tutalama na watu. Kwa hiyo ilikuwa lazima waogope wakimbie. Sasa kama wao wamepona, wao wazima, wametoka shirikisho, kombe kubwa, japokuwa lita la kina mama wamelikosa, sawa, wamerudi huku, wamfunge Singida, tukutane naye kwenye finali ya CRDB. Hapo ndio utakapoona Yanga Afrika dhidi ya Simba Sports Club wanaojiita
Na wenyewe wamekupa.
AK tunabeba.
Na wenyewe wanakupania wewe.
Hawana uwezo, maneno ya mgongoni yale, Bongo.
Haya masimango watakuja wawalipe.
Wanalipa kwa staili gani? Nitajie. Mimi leo hapa akikaa alikuwa akikaa Aziki nje alikuwa. Maana hayupo kaondoka. Alikaa nje Aziki, kuna watu nje wapo. Aliyoko ndani aliyoko nje, baba mmoja mama mmoja. Akitoka Pacome kuna mtu anaingia. Yaani unaogopa nani aliyoko nje ni bora zaidi yule. Leo umemtoa Mpanzu anaingia nani?
Chasambi.
Tazame. Wewe Chasambi kompyuta na Yanga.
Anawajua
Sio alojiweka una na Yanga, si ndio huyu? Chasambi, kamweke aone. Yeye mwenyewe ana pressure namna hii. Huwezi kucheza na Yanga. Kilichopo ni kuhakikisha kwamba Yanga wanaidropia, yani inaonekana Yanga ni timu ya kawaida. Ambapo sisi kama Yanga Afrika hatukubali kabisa brand yetu, wachezaji wetu waonekane wale ya chini. Tunajua wana uwezo mkubwa na ndio maana tuna deserve kusema tunahitaji makombe.
unahitaji makombe.
Tunahitaji makombe na kombe moja kubwa kwanza ligi yako ya ndani ambako unakutana na watu 16. Kwa maana 15 na wewe 16, watu 15 akiwemo Simba.
Unatarajia uwe bingwa wa ligi na mechi moja uchezi.
Kilichopo sisi hatuhitaji ubingwa wa mezani. Bongo. Hatuhitaji ubingwa wa mezani. Tunahitaji ubingwa wa haki. Kama tunasema hatuchezi, tunahitaji haki itendeke. Tulipofikia mpira wetu unapelekwa hauongozwi Bongo. Yanga inachokihitaji kuonyesha hawa watu wanaosimamia mpira waongoze mpira. Hizi kanuni mnatupa nyinyi. Sisi tunasoma kanuni kutoka kwenu. Kama sisi tukizifuata, kwa nini tunakuwa na makosa? Kama kanuni unayo, sheria unayo, Why mpaka leo unashindwa kutoa ripoti watu wazungumze? Jamani, hii mechi tuliahirisha na matokeo yake ni haya. Unashindwa nini? Naenda baba mchezo huu. Baba mpira kwako. Unashindwa nini? Unapanga tarehe. Watu wanachohitaji sio kupanga tarehe, tarehe zipo tu. Tarehe utapanga tu. Wape sababu. Exact jamani, tabe sababu ni hii hapa. Umesema viashiria vya rushwa. Anashikishwa mtu wa rushwa. Bwana wewe kuna viashiria vyovyote? Hamna. Au vipo? Tuambie. Yanga una lungu lako hili, mechi aliyegoma mechi yake hii hapa. Sheria zipo wazi. Kwa hiyo Yanga kama alishindwa kumzuia mwenzake, Yanga adhibiwe. Kama Simba aligomea mechi na bahati nzuri katika sheria za mpira au kanuni, hakuna mechi kugoma mechi. Hakuna kanuni yote ya kuruhusu ugome mechi kwa sababu ya mazoezi. Hapana. Kwa hiyo walitukimbia kwa sababu zao binafsi. Mimi siamini kabisa hicho kitu, na ninapenda kuambia ndugu yangu Bongo, Yanga Afrika ndio timu bora.
Tumalizie tu, Simba msimu huu anachukua kombe gani na kombe gani ambavyo wewe umeona?
Kombe lake la Simba nimeshakutajia, kombe la Mapinduzi na CAF second kombe ambayo nalo Kisugu Mikoi. Hayo ndo makombe yake. Utanifuata, utakumbuka hapa mimi nakwambieni. Naitwa Salum.
Shukrani sana Salum.
Asante sana Bongo, karibu sana nyumbani.
Shukrani.